Nyumba hii tumependa iwe nyumba ya sala. Baba yetu alikuwa mtu wa tafakari. Mwanzilishi wa shirika letu Baba Stanislaus Ambrosini alikuwa mtu wa sala na tafakari ya kina. Tumeona tutengeneze au tujenge jengo hili kwa kuweka ishara ya nyumba ya sala. Tutaishi humu ndani, lakini tukitumia nafasi kubwa kwa sala na tafakari. Tutaomba ruhusa kutoka kwa Mhashamu Baba Askofu ili aturuhusu tuitumie na kuwaruhusu wengine pia watakaopenda kufanya sala na tafakari katika viwanja vyetu watumie nyumba hii kama nyumba ya sala, retreat na tafakari, ili wajapo kwenye bustani ya Getsemani wasikose mahali pa kupumzika, na wajapo kuja kusali kwenye nyumba ya kaburi la baba yetu wasikose mahali pa kupumzika. Nitumie sasa nafasi hii kuweza kurudisha maiki kwa MC ili aweze kuturuhusu au kumruhusu baba aweze kuendelea na ratiba ya kubariki jengo na itabariki uzinduzi wa jengo hili kwa sababu limekwisha jengwa, lakini ataingia pia kwenye vyumba na kubariki sehemu zote ambazo wataingia watawa na wale wote wanaopenda kutafakari katika maeneo yetu. Niwakaribisheni ninyi nyote muweze kujisikia nyumbani katika nyumba ya Baba Paulo wa Msalaba kwenye familia ya Masista wa Mtakatifu Gemma Galgani. Tumsifu Yesu Kristo. Msalaba wa Kristo. Tuliomba mkandarasi wetu afike, lakini amechelewa kufika. Naomba nitumie nafasi hii kushirikisha kwa kifupi. Nyumba hii ina vyumba 21 vya kulala na ndani kuna sehemu ya kanisa dogo, lakini pia kuna mahali pa ukumbi mdogo wa ndani, na mazingira yake yataonekana yalivyo. Bado haijakamilika sana kwa nje, lakini miundombinu yote iko tayari, ambapo sasa hivi tuko tayari kuwapokea watawa wenzetu ambao wataingia na kukaa humu kwa ajili ya shughuli maalum ya jubilei yetu ya miaka 75 ya shirika. Gharama ya ujenzi wa jengo hili ni milioni 400. Milioni 400 hizo ndizo zilizojengea jengo hili kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Jengo hili limesimamiwa na masista wa Mtakatifu Gemma wakiongozwa na mkandarasi, ambapo masista wetu Sister Deogratias, Sister Flora Ndwata, Sister Ponsiana na mimi Sister EUPHRASIA tulianza kwa kupewa mwongozo na aliyetuachia uongozi Mama Juliana Materni yuko pamoja nasi. Jengo hili limeanza kujengwa mwaka 2021. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunapozungumza sasa hivi jengo liko tayari kwa asilimia 99.8. Nakushukuru Mhashamu Baba Mwadhama kwa kukubali kufika kwetu kwa ajili ya kutubarikia jengo hili na kuturuhusu kibali maalum cha kuanza kuitumia rasmi kama nyumba ya malazi. Tumsifu Yesu Kristo.